Receipt ni supporting document katika masuala ya mahesabu. Sasa risiti zetu za EFD machine zina tabia ya kufutika maandishi baada ya muda mfupi. Na pia na TRA tulipokutana nao katika kamati yetu ya PAC walikiri kwanza kwamba karatasi wanazotumia ziko dhaifu, lakini wakasema kwamba watafanya marekebisho ya karatasi hizo ili zisifutike maandishi kwa muda mfupi. Sasa mpaka leo tarehe 10 huu mwezi wa 9 bado marekebisho hayo hayajafanyika. Nataka kujua sasa TRA tuipe muda gani ili iweze kufanya marekebisho ya karatasi hizi za risiti kwanza. Lakini pili, mwaka 2017 mwanzoni wafanyabiashara wa mkoa wa Mbeya waligoma baada ya baadhi yao kwenda China na kubaini kwamba mashine zile gharama yake ni sawasawa na shilingi 90,000 ya Kitanzania kwa mujibu wa vyombo vya habari vilivyoripoti wakati ule. Sasa nataka kujua je, ni hizi mashine hasa bei yake halisi hasa na taarifa hizi zina ukweli kiasi gani?
Swali lake la kwanza kuhusu karatasi zinazofutika. Mheshimiwa Spika, napenda kuliambia bunge lako tukufu kwamba serikali ilishatoa taarifa kwa wafanyabiashara wote kuhusu wapi pa kununua karatasi hizi kwa ajili ya kutoa risiti za mashine za EFD. Zipo karatasi feki, hatukatai, zipo sokoni, lakini tumewaelekeza wafanyabiashara wote waende kununua karatasi hizi kutoka kwa mawakala waliothibitishwa na kuidhinishwa na Mamlaka ya Mapato Tanzania ili kuepuka tatizo hili la karatasi kufutika. Kwa hiyo anasema wawape muda mpaka lini? Hatuhitaji kupewa muda kwa sababu tatizo hili tulishalishughulikia tayari kama serikali. Kuhusu swali la pili, Mheshimiwa Spika, nashukuru umenisaidia kumjibu kwamba gharama za mashine ndizo nilizozitaja hapa kulingana na aina ya mashine na aina ya biashara mfanyabiashara anayoifanya. Kwa hiyo hizo nyingine za kwenye vyombo vya habari hizo kama serikali sisi hatuzijui, tunazojua ni hizi nilizozisema, ndiyo kauli na taarifa sahihi kutoka serikalini.